Kama wanavyosema wapwani, hujacheza taarabu kama hujafika Mombasa. Hii ndio ilikuwa hali kamili katika sherehe za kaunti ya Mombasa za awamu ya 60 ya kuadhimisha sherehe za Madaraka. Wakazi wa jiji la Mombasa hawakuachwa nyuma, wengi wakijitosa uwanjani kuonyesha umahiri wao katika kula bata. Kila mkazi aliyefika katika uwanja wa Mama Ngina Waterfront alitaka kuonyesha mapenzi kwa nchi yake kwa njia aliyoweza, wakiwemo waimbaji wa taarab waliofanya mambo kuchemuka uwanjani. Mavazi, nyimbo, mashairi na hata densi ni zana zilizotumika na Wakenya kusherehekea sikukuu ya Madaraka.
Si hoja kupi unakotokea.
Vikosi vya ulinzi navyo havikuachwa nyuma, gwaride likiwajumlisha hadi wanafunzi wa skauti. Hali mbaya ya anga na baadaye mvua hazikuwazuia wakazi kufurahia pamoja na wenzao waliokuwa wamefika katika sherehe hizo. Hivyo ndivyo siku ya Madaraka ilivyokuwa, wanasiasa na maafisa wa utawala wakifurahi pamoja na wananchi, uzalendo na umoja ukihimizwa.
Tushirikianeni pamoja, ikifika siku ya siasa tutapambana, lakini kwa sasa tukae kama kitu kimoja na tuombee serikali yetu. Wanangu, serikali ina waya.
Licha ya hayo, pendekezo la serikali kuanzisha makato ya asilimia 3 ya nyumba za bei nafuu pamoja na malalamishi ya gharama ya juu ya maisha hayakukosa kuzungumziwa.
CDF mwanangu hatujapewa, mshahara mpaka leo hatujalipwa. Kwa hivyo mwanangu, ukitoka kama una fea we changanya, kwa sababu mimi mwenyewe pia sina. Hiyo vitu ni ghali, tutasema hivyo vitu ni ghali. Na sasa mnaona kuna finance bill inakuja katika bunge. Mimi kura yangu, kwa sababu nina kura ndani ya bunge, na kwa maslaha ya watu wa Kisauni nitaipinga.
Mswada huu kwa sasa hautafaa Wakenya. Kama wewe unaona kwamba mapato yako ni kidogo na huwezi kuyaongeza, inafaa upunguze matumizi.
Bunge wamezungumzia na pia Mheshimiwa Rais amezungumzia hapa. Hivi karibuni tutakuwa na ile public participation na zitaenda katika ward yote na mtafahamishwa juu ya hii hazina ya nyumba. Tafadhali usikuwe na opinion fulani, kuja sikiliza.